Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Global TV Online. Mara nyingine tena tunakutana kwa chumba cha tabibu na tayari kama kawaida mara zote ambazo huwa tunakutana hapa huwa ninakaa na tabibu Mwaipopo ambaye mara zote tuna discuss kuhusiana na masuala na tiba za kiimani, tiba ambazo zinatibiwa yanakwenda kutibu magonjwa kwa njia ya imani. Tushawahi kuzungumza mengi sana hapa, dalili za magonjwa mbalimbali ambayo kimsingi kupitia imani peke yake una uwezo wa kutibu maradhi hayo, na bingwa pekee wa magonjwa hayo hapa nchini Tanzania kwa tiba za kiimani ni Sheikh Mwaipopo. Sheikh, karibu sana.
Asante na kushukuru.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, kama alivyoeleza mtangazaji wa Global Online TV kwamba tunafanya tiba ya kiimani, sio ushirikina. Ushiriki ni kitu kingine, tiba ni kitu kingine. Na leo nitaanzia hapo kusema kwamba si kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza kufanya tiba. Hapana, tiba ni fani maalum. Ni sawa na mtu, si kila anayemiliki simu anaweza akatumia simu. Hapana, kuna mtu anamiliki simu anajua kupokea na kupiga tu basi na kutuma message.
Kuambia ingia WhatsApp
Hawezi, ni shughuli wamtia kwenye balaa. Kwa hiyo huo ni mfano natoa. Si kila anayeweza kuisoma Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kufanya tiba. Tiba ni fani maalum. Kwa hiyo nataka niseme kwamba tiba tunaendesha hapa Buguruni na ni tiba za kisheria, zina ushirikina, hakuna mbuzi wala hilizi wala pete. Labda ukileta mbuzi tule kama kitoweo, kituletea kuku tule kama kitoweo, lakini hakihusiani na tiba yako. Hapa tunafanya kusoma aya za Mwenyezi Mungu, lakini hizo aya zitasomwa na shekhe, atatoa yake madogo. Ni imamu wa msikiti mkuu wa Buguruni Sheli, na ndio mtaalamu wa visomo, tunashirikiana naye hapa. Lakini kubwa zaidi tunatoa huduma ya mafuta. Mafuta haya kama nilivyoeleza yako aina tatu. Imekuwa ni gumzo. Juzi alinipigia simu mtu kutoka Belgium. Yes, nilimtumia chupa hizi tano. Wallahi anasema shekhe, nilikuwa silali, mwili wangu ulikuwa unahisi kama unawaka moto. Alipopaka kwa muda wa siku 4, anasema alihisi mwili kama unatoa moshi, kama unatoa moshi. Akaniambia mafuta yana siri gani? Nikamwambia hapana, wewe ulikuwa na sihiri, ni uchawi uko mwilini mwako. Na watu wajue mtu unalogwa tu, na uchawi unaweza kuvuruga system nzima ya maisha. Akarudisha shukrani sana sana, akanishukuru sana sana, alishukuru sana. Kwa hiyo niwaambie Watanzania na watu wa nje ya nchi, uchawi uko unaweza ukadhurika. Mafuta haya kwa aina tatu, kuna grade 1, 2, 3. Grade ya kwanza, grade ya pili na ya tatu. Sasa hii ni zeituni grade 1, pure zeti, ambayo zeti hii au mafuta haya zeti inachanganywa na mafuta zaidi ya 10 ambayo sitaki kuyataja yote hapa, ikiwemo na mafuta matukufu ambayo Mtume ameyataja ya habati soda na Mungu ameyathibitisha. Anasema mafuta haya au habati soda kama utaitumia ina uwezo wa kutibu maradhi zaidi ya ngapi? Ya 40. Ni Mtume, sio mimi. Sasa mtu akinihoji kwa ni Mtume wa Mungu, na Mtume anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Kwa mafuta haya ukipata bahati ya kuyapata, kwanza hivi nilivyoyashika, mchawi hawezi kuingia ndani ya kichumba. Popote anapoweka mafuta ya mchawi haingii. Na hivi nikitoka hapa shekhe, naenda kumtumia bwana mmoja yuko Uingereza, no Marekani. Nakwenda kumtumia, yamemletea maajabu makubwa. Yeye alikuwa anafanyia ushirikina na Wasenegali. Wasenegali walikuwa wanafanyia ushirikina sana, wanamkuta usiku, wanamfanyia vitimbwi na nini, wanamvurugia maisha mpaka amevurugikiwa maisha yake. Lakini toka nilivyomtumia ye mwenyewe amekubali, anasema shekhe, mafuta yamenisaidia. Kwa hiyo ninachosema, wale unajua mtu anapougua ni mtu ambaye ameshadhikika, hawezi kuwa na maisha ya kutoa mabilioni ya pesa wala mamilioni. Na tiba, ndugu yangu mtangazaji, tiba ni huduma, sio biashara. Sasa uwezo kumwambia mtu bwana, tuletee laki tano, tuletee milioni 5, tuletee milioni 6, haiwezekani. Tiba yoyote ni huduma, sio biashara. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania mnaokaa nje ya nchi, hata Waingereza mlioko Marekani, mlioko popote Omani, Saudia, Katari, Jordan, mafuta hayo ukihitaji au huduma yetu popote inafika. Popote pale tunakutumia kwa DHL. Lakini chupa hii utaipata kwa dola 10 tu. Ni simple kabisa kukuonyesha kwamba si hatupo kimaslahi. $10, dola 10 tu. Lakini uwezo ukatumia chupa moja tu ukapona. Lazima tuwe wa kweli.
Kuanzia chupa 5. Kwa sababu shaha maradhi yanatofautiana, ni sawa na wewe una malaria, mimi na malaria. Mimi naweza nikanywa tembe tu hizi flash na tunaita au dawa mseto nikapona malaria. Wewe ukatumia dawa mseto usipone, ukatumia kwinini usipone, ukachomwa sindano za masaa na ukapigwa drip ya kwinini, ndio unapona malaria. Lakini wote tuna malaria, inategemea malaria yangu ni kiwango gani. Kwa ndio maana tunasema mtu anataka kutumiwa nje asifikiri ni mabilioni ya shilingi. Hii ni huduma ya kiimani ya kiroho na ni sehemu ya dini. Mafuta hayo utayapata kwa dola 10 tu. Unatumia mara 5 utajua ni dola 50, unatuma na pesa ya kutumia. Pesa ya kutumia DHL haipungui shilingi 200,000. Kutuma tu ni shilingi karibu 200,000 popote utakapokuwa. Lazima watu wajue. Kwa hiyo nafikiri unapona matatizo yako kwa gharama ndogo sana. Ndogo sana, watu wanahitaji kuchinja mbuzi, kuchinja ngamia. Wewe unaumwa, hela umeipata wapi? Wewe umeshaharibiwa na shetani, hela umeipata wapi? Na niseme labda kwa haraka dalili za mtu aliyeharibiwa na shetani, atakuja kumalizia shekhe. Dalili ya kwanza, mtu akiwa na shetani wa kichawi au ana uchawi mwilini, lazima haya mambo atayapata. Kwanza, mambo yake yote hayaendi sawa, kila analopanga alipangiki. Jambo la pili, anakuwa anasikia mwili wake wote unauma. Jambo la tatu, kwa mtoto wa kike hata wa kiume, anaota ndoto za tendo la ndoa usiku. Jambo lingine la nne, akitaka kufanya tendo la ndoa na mkewe anashindwa. Jambo la tano ni migogoro ya kila siku wewe na mkeo au na jamaa zako na jirani zako. Unapokuwa ndani ya nyumba huna amani. Hatua nyingine ni maumivu makali sana ya kichwa, macho kutokuona mbali. Jambo lingine, hii ni dalili ya uchawi au shetani kuwa naye mwilini na kuletea madhara haya. Jambo lingine ni kuona unasikia miguu inakufa ganzi, inawaka moto, unasikia kama kuna vitu vinatembea ndani ya mwili. Jambo lingine ni kushindwa kula hata chakula, appetite ya chakula unakosa, kuchukiwa na watu. Ukifanya jambo zuri kwako ni baya, ukikopesha mtu hela akulipi, ila wewe ukikopa ni balaa unavyodaiwa. Hizi ni dalili za mtu mwenye shetani, na hasa majini wanaojulikana. Majini hatari ni subiani, jini mahaba ambayo ndio jini ashki, makata, jini simba, jini mayiti, jini kinyonga, jini makabul. Unaweza kuwa na jini mayiti, unaanguka unakauka kabisa kama vile maiti. Yes, huyu ni jini maiti. Unaweza kuwa na jini makabul ambaye ni jini anayekaa makaburini. Wewe ukipita tu na makaburi lazima unavurugikiwa. Kwa hiyo watu wajue hata dalili. Dalili nyingine ni mtoto kuwa analia sana usiku. Mtoto kuwa analia usiku ni dalili ya jini subiani, ndio anatisha watoto. Mtoto alikuwa anakula chakula vizuri, anakuwa vizuri, unashangaa mtoto nywele zinakuwa kama pamba, anakosa protini, anakosa vitamini. Ukimwangalia utafikiri mtoto ana utapiamlo, kumbe hana utapiamlo. Dalili nyingine ni mtoto wa kike wa chumba wanakuja anakataa yeye mwenyewe na baadaye anakuja anajutia. Kuto kusikia hisia ya tendo la ndoa kwa mtoto wa kike. Unapomuingilia anasikia maumivu makali sehemu za siri. Kutokuzaa, kuharibu mimba. Au kuota ndoto za kutisha usiku. Au maradhi yasiyopona. Maradhi yasiyopona. Unatibiwa mara una pressure, mara una sukari, mara una ukimwi, mara sijui una kansa, mara una tezi dume, maradhi ya ajabu ajabu tu. Haya yote maradhi yanatokana na ushirikina na mashetani. Mimi sisemi kwamba kila anayekuja lazima apone. Kwa nini tufanye biashara kwa kutumia matatizo ya watu? Ili sio lazima tuwa kweli. Tusifanye biashara kwa kutumia matatizo ya watu. Tujaribu kutatua matatizo ya watu. Sasa watu wakipona, mimi naamini wallahi brother, mtu akipona lazima ataletea zawadi. Mtu akipona lazima ataleta zawadi tu, na zawadi hatuwezi kumkadiria. Na hivi ndivyo ilivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walipewa huduma ya tiba, walitoa kama shukrani, asante, kwa sababu shekhe anashinda hapa anafanya kisomo, anashinda kutwa nzima. Haya mafuta hayakuja tu kwamba yamekuja na miguu mpaka hapa, yametafutwa, yametengenezwa, yakafanywa visomo cha rukia, yakafanywa kila kitu kama mafuta. Kwa hiyo dola 10 unaotoa ni kama kufidia yale yaliyofanyika na gharama za haya mafuta, lakini sio biashara. Na maisha ya watu wa dini wanaofanya kazi hii, maisha yetu ni dhaifu sana, ya kidhalili tu. Mtu asifikiri tuna maisha. Na ndivyo hata watu wakati wa mitume walikuwa hivyo, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha pesa alipokufa. Yeye alikuwa akifanya mambo kwa ajili ya watu na kwa ajili ya Mungu. Na hata mashehe waliokuwepo kabla yetu, kina Muhammad Ayubu, kina Muhammad Bakari, umeona, kina Muhammad Nasoro, walikufa wako na maisha kawaida tu, hawakuwa na majumba. Haiwezekani wewe ukawa tabibu ukawa shekhe, una magari, una majumba ya kifahari, mtu akija kwako kama ameenda kwa waziri, kama ameenda kwa mfanyabiashara. Haiwezekani. Maisha yetu ni ya kusaidia watu.
Kwa hiyo mimi niseme maneno machache leo. Yoyote atakayetaka huduma hii akiwa Tanzania, akiwa mkoani, asipoteze muda kwamba tutamtumia. Hapana, kwa kweli. Kwa sababu mkoani huwezi ukatoa shilingi 10,000 niweke mafuta kwenye gari niende Ubungo nikatume mafuta mpaka Mwanza au Arusha. Haiwezekani. Lakini mtu anapokuwa nje anayo haki ya kumtumia, sababu yuko nje ya nchi, hawezi kupanda ndege kwa kufuata kitu cha dola 10 au dola 50. Atakuwa hana maana, kwa sababu tiketi peke yake go and return from Marekani, Uingereza, Canada, Spain, Ujerumani, Omani, Saudia, Katari, Kuwait, karibuni dola 2,000 au 1,000, milioni 4 au 3. Sasa aje afuate mafuta ya dola 50, atakuwa na akili sawa sawa? Kwa ndio maana tunarahisisha kwamba watu wa nje wasiwe na wasiwasi. Atatuma, then akishatuma tunamtumia mafuta haya. Nimesema kwa kiwango cha chini mtu wa nje aanzie chupa 5. Matumizi yake ni kupaka tu asubuhi na jioni. Asubuhi na usipake mafuta yoyote. Watu watatu hawapaswi kupaka ya mafuta. Mtu wa kwanza anayefanya kazi ya uchawi, na kama anapinga basi apake, atakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo, apake tu. Nazungumza, anatoa ofa. Kama mchawi anapinga apake, kwa sababu wanaswahili wanasema ukitaka kujua ukali wa umeme kamata waya. Kwa hiyo ukiona kama tunasema uongo, wewe ni mchawi, jaribu pake. Mtu wa pili, mwanamke aliyekuwa kwenye siku zake asipake. Mtu wa tatu anayetakiwa kutokuyapaka mafuta ni mlevi aliyelewa pombe. Hayazuii awe Mkristo, awe Muislamu, awe hana dini, watu wote wanaruhusiwa kutumia mafuta. Sio mafuta kwamba ni sisi tu Waislamu, la hasha. Kwa watu wa nje, namba zetu za simu ziko hapo chini. Namba ya Voda ni 0756 36 19 06, na namba ya Tigo zinapita zote hapo chini. Unanipigia kwa WhatsApp, kwa sababu mlioko nje hamwezi mkapiga kwa simu za kawaida. Tumieni WhatsApp yangu, basi nitakuelekeza, tutakutumia kwa DHL, yatakufikia mpaka nyumbani. Na jaribu uone matatizo yako yatakwisha kwa gharama ndogo sana. Kuna watu wana sihiri iko tumboni, atakuwa anatumia kunywa, anafungua kifuniko hiki, anajaza, anakunywa asubuhi na jioni, sihiri yote itatoka kwa uwezo wa Mungu. Kuna watu familia zao zote zimeingia kwenye migogoro, hawaelewani, mke na mume, watoto na baba, watoto na mama, watoto kwa watoto, hawaelewani kabisa. Kwa hiyo wewe tumia haya mafuta, utakuta mambo yako yote yanakwenda sawa. Na watu waelewe Mungu hakutuleta kuja kututesa. Mateso yote tunapeana sisi kwa unafiki wetu na ushetani wetu, ndio tunapeana mateso. Labda shekhe ambaye ndio msomaji mkuu wa Ruqya hapa, Sheikh Adam, imamu wa msikiti, hebu njoo utoe kidogo na wewe yako.
Imamu wa msikiti anakuja mtazamaji kuja kuzungumza chochote. Kimsingi tuko Buguruni, sehemu ambapo shughuli hizi za visomo na tiba kwa njia ya kiimani zinafanyika hapa. Amezungumza Sheikh Mwaipopo kwa ukubwa kabisa. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi naitwa Sheikh Adam Ibn Mustafa Magoga. Kwa kifupi, kama jinsi Sheikh alivyozungumza, amezungumza kwa fasaha kubwa kwamba kituo hiki kazi yake kubwa ni kuwaombea watu kwa matatizo mbalimbali, lakini utaratibu wetu tunatumia kwa njia ya mafuta, lakini kwa njia ya dua. Na dua tunaombea watu katika njia ambayo iliyokuwa isiyokuwa na gharama yoyote, bali tunapokea asante, lakini hatuna gharama kusema labda kwa dua ni kiasi fulani au kiasi fulani. Na hii dua vile vile tunafanza kila siku kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Kwa hiyo ni mtu wa saa wako, inategemeana na ukubwa wa jambo lako. Kama ikiwa jambo ni kubwa zaidi, tunaweza kukupangia siku 3 ama siku 7, inategemeana na ukubwa wa jambo jinsi lilivyokuwa. Kwa hiyo Sheikh kama jinsi alivyozungumza kwamba haya mafuta ni mafuta ambayo yana maajabu makubwa sana. Yana maajabu makubwa sana, na watu wengi mashallah alhamdulillah waliotumia wameleta mrejesho mzuri wa kusema kwamba haya mafuta yanasaidia katika majambo mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawakaribisheni sana katika kituo chetu cha Buguruni kuanzia saa 3. Basi ukishafika hapa Sheri Buguruni, uliza tu msikiti wa Sheri ni wapi. Tuko karibu na msikiti wa Sheri, na katika hii sehemu ya dua ni sehemu ambayo inatazamana. Kwa hiyo ukifika hapo ushafika. Tunawakaribisha watu wa jinsia zote, wanaume, wanawake, wadogo, wakubwa, Waislamu na wasio kwa Waislamu. Sisi kazi yetu ni kuombea Mwenyezi Mungu ili mradi waondokane na matatizo ya aina yoyote. Ukiwa na shida yoyote, ukitaka ushauri, njoo katika kituo chetu utapata ushauri. Lile ambalo liko ndani ya uwezo wetu tutalifanya, lilikuwa halipo nje ya uwezo wetu basi tutakupa ushauri ili mradi usiondoke patuko. Kwa hiyo tunaomba karibuni sana. Sheikh mengi shayazungumza, shamaliza. Mimi ni kazi yangu kama msomaji wa ruqya hii kwa matatizo mbalimbali.
Wala hamna shaka ukifika hapa basi yale yote unayohitaji utakuwa umeyapata. Kwa hiyo karibuni sana inshallah katika jambo letu.
Namba za simu zinapita hapo chini, wajaribu kuwasiliana na mashekhe hapa uweze kupata huduma ya tiba kwa njia ya kiimani. Nikitokea hapa Buguruni Sheli, mimi naitwa Malik Mansuri, asante kwa kutazama chumba hiki cha daktari, chumba cha tabibu kutoka kwa Sheikh Mwaipopo. Mpaka siku nyingine tena.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.